Na ni ile nose, nini inaitwa? Nyama za pua. Ugonjwa unaoharibu ustawi ujifunzaji wa mtoto. Kwenye kaya nyingi za Tanzania, mtoto asiyependa kula, anayekoroma usiku, anayesumbuliwa na mafua au mafindofindo au tonsils mara kwa mara, au anayelala mdomo wazi, haonekani kama na tatizo kubwa. Kumbe zote hizo ni nyuma dalili hizo kuna hali ya kimya lakini yenye madhara makubwa kwa enlarged adenoids, maarufu kama nyama za pua. Kwa sababu mtoto wako analala, kumbe anashindwa kupumua kupitia pua.
Kwani ilikuwa lazima ufanye hivyo?
No, mtu ambaye anasikiliza apate kidogo sound effects.
Kwa nini uso wako unaofanya hivyo?
Si mtu analaga hivyo. Unajua kuna mtu amelala hivyo. Sawa. Tonsils mara kwa mara. I say by the way, this is a serious thing.
Ni muhimu sana.
Yes.
Kwanza kujua hizo dalili na ukishaziona sasa kumwahisha mtoto hospitali. Kwa sababu tumesema inaathiri ukuaji wake.
Yes, anakuwa anashindwa. Alafu kumbuka kwamba it's the breathing, it's the circulation. Kwa hiyo breathing style. Kwa hiyo breathing unajua na mafunzo inaenda sambamba. Lakini pia kingine, kumpata yuo ENT specialist, mtu wa masikio, pua na
mdomo. Au ni throat.
Throat.
Yeah.
Kwa hiyo ni koromeo.
Koo.
Huwa nachanganya koromeo na koro.
Ni koo. Koromeo ni hilo la kwenu, hilo la Adam's apple.
Na hiyo kufunga mlango nini? Koro? Hiyo kufunga gate.
Mwambie inaitwaje? Komeo.
Kom, ha?
Komeo.
Ah.
Si ndio?
Mimi nachanganya koromeo na koro.
Anakotupeleka ziko.
Korogwe. Nakumbuka.
Ah.
Yeah, tuendelee basi story.
Ah.
Nini?
Vitu yani hata
zinanichanganya si Kiswahili koro.
Sawa.